Hiyo part peke yake.
Ingekuwa podcast ya mziki.
Lakini nani amefanya nimalize hiyo ngoma? Na hata sisikiagi hizi ngoma.
Anza.
Mimi nasikiaga tu "Who is your guy?"
Alafu najibu.
Na nilikuwa tu klabu polepole nimechill.
Una reply.
Alafu mimi najibu, yani hata
Una reply aje? We reply aje? Ska ska.
ni aibu iliyoje. Ni aibu iliyoje. Wacha tuanze podcast.
She was today years old.
Ushaona ile meme ya wale wasee wanakuwaga headphones wakiimba?
Presenter Kai.
Alafu ukitoa wazi Jones, ah wewe.
Spyro. Endelee, endelee.
Spyro.
Bidhaa anasemagaje kwanza kabla tuendelee?
Hmm? Oh, stands. Hii podcast ya mziki.
Anasemaga
Nitakwambia kwa hii podcast.
Takushow tu eh.
mtanishow wazi jo.
Bora tukikuuliza ujibu.
Lakini nimejiaibisha guy. Fuck, yani nini?
We ni Mkenya.
Nasikia ufala yani nani aliambia nimalize hii kitu?
We anza podcast bana.
Iko sawa, si tushaanza?
Jaanza.
Tushaanza ndugu yangu.
Eh. Asake mwenyewe.
Kwanza swali ya kwanza.
Swali ya kwanza.
Bellingham, Musiala. Kijana fulani pale anaitwa Mike Ndeda ameuliza.
Ngoja.
Anza vizuri.
DOP amesema uanze tena na who's your guy?
Chill, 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 chill.
Kailo.
Chill. Manzi mnanitoa kwa momentum.
Tuanze sasa.
Mnanitoa kwa momentum.
Anza na wasee.
Anza na wasi waulize.
Sawa. Karibu sana kwa Focus na Ball. Tuko episode 19 sahi. Na host wako mbigi pale Bie_Lion. Manzi sasa hapa nimekuja na wase wa kati ya Man U na Arsenal. Gani kali kati ya Man U na Arsenal? Sasa amekuwa kwa podcast before, so si watu ni wa ma superstar, ma celeb, Manchester team kubwa.
Who's your guy?
Continue. Hiyo story imeishia hapo. Kabla tuendelee mandugu zanguni, karibu sana kwa set pale.
Yeah. Thank you, thank you.
Mtu fulani wa Arsenal pale, timu ndogo sana.
Wagwan. Haina shida.
Timu ndogo sana.
Timu ndogo piga matimu bigi.
Wazi jo, wazi jo.
Oh nana.
Acha bana. Ndugu yangu, nafurahia.
Yeah. Tunaumaliza mtu leo.
Tunakuangalia tena round ya pili.
Tunaua.
Kijana nafurahi.
Oh nana na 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 na.
Okay.
Richie Spice anakuwaga msepo.
Anaweza shine.
Ni mdeadly, ni mdeadly.
Kuna album pia Richie Spice by the way.
Hatutaki tutaongelea ball, hatutaki Spice hapa.
Tumesikia Spotify.
Nakushow eh.
Ni Spotify.
Maguire usikize hiyo album before ingie pitch.
Wallahi.
Eh.
Okay, that was a good joke.
No.
It's not a joke, it's serious bro.
It was a bad one. It was a good joke.
It's not a joke.
Delivery ndio ilikuwa shida.
We ni mimi. Wewe unajua time na joke.
Delivery tu ilikuwa shida.
Watu wana joke ni Man U. Angalia vitu wanafanya kwa pitch. Jokers, jokers.
Niko na swali.
Jokers, jokers.
Niko na swali.
Usiniulize swali ya kujoke.
Sikia, si swali ya kujoke.
Haya.
Swali ya kwanza. Arsenal hamjakuwa Champions League miaka ngapi?
Yeah. 6 years.
6 7 years.
6.
7 years.
6.
7 years.
We ni Arsenal.
Mimi ndo nakwambia 7 years.
Wewe ni content creator wa football.
Arteta, mimi nakwambia.
Sawa, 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 content creator.
Nikisema
Haya, 7.
Content creator football tushamshow.
7.
7.
Yeah.
Kwa hizo 7 Arteta amekuwa coaches mara ngapi?
3 years.
4 years. Ndugu yangu, you're an Arsenal fan, hauna facts.
Bro, ndio mwaka imeanza.
This is the fourth year.
Hauna facts.
Eh.
Wacha nikwambie, this is the fourth year. This is the fourth season.
Aya, fourth. Aya, point yako ni
Point yangu ni gani? Venye Arteta alikuwa anakaa.
Arteta.
Whatever.
Sawa, hiyo whatever, hata kuwe sijui nani.
Ama unateta.
Kabla ka sikia. We sikia. Kabla kam ama venye alikuwa team, ameingia UEFA mara ngapi?
Kabla kam. Mara kadhaa lakini sijui ni ngapi.
Mara ngapi? Niambie mara ngapi?
Sijui ni ngapi.
Bro, umekaa 7 years bila kuingia UEFA.
What is this guy saying?
Si ndio, si umeuliza akikuwa player ama
Achana kwa player, si unasema kochare bro.
Kocha si ndio tumeingia sahi na yeye. Si ametungisha. Si ametungisha Premier.
Unajibu hivyo sasa.
Sasa nimejibu.
Ndio nakwambia Manchester saa hii tumekuwa tukipeleka macoaches kidogo. Ukifanya blunder kidogo Pogba amejam, wi tumekutoa nje.
Ukidop.
Ukam kidogo doping umetoka nje.
Wi. Ukipiga msichana.
Sasa si ungoje. Ngoja tunafaa tufike hapo kwanza.
Hizo ni accusations.
But hiyo ni accusations.
Sijakata, mimi nasema tu si accusations ziko huko nje.
They just okay.
But tumekubali Arsenal timu ndogo.
Nimekubali.
Wazi jo.
Nimekubali. Arsenal ni timu ndogo yenye hupiga Manchester United.
Swali ya
Juzi juzi tu,
juzi bro.
In the previous 12 games.
juzi pia ni kitu ya kuongea.
In the previous 12 games.
Huyu mzee anasema nini
Kwenda.
Wacha nimalize.
huyu?
We are now talking from Ten Hag's place kurudi hivi.
Sawa.
Achana na previous.
Ten Hag hajaishinda Arsenal.
Amecheza na nini?
Ati?
Oh, ama tunahesabu pre-season.
Bro, ati hajashinda Arsenal? Kwani last season alifanya
Bro,
Tunahesabu pre-season.
nini?
kwani lazima tulifanya nini?
Alishinda njaa.
Huyu mtu hajui ball.
Huu ni nani?
Tutoe msee hapa.
Huu nani mlimleta set?
Unaweza kaa hapa?
Don't huu nani huyu?
Huyu nani huyu anatuambia?
Huu nani wa Arsenal huyu?
Hajui ball.
Asake uko fiti?
Huyu nani huyu hajui ball?
Na usianzishe hiyo ngoma tena.
Hiyo ngoma hata si Asake lakini sawa.
Kibahati mbaya usianzishe hiyo ngoma. Na hata sijui msee nani. Sikiza ngoma za mtaa.
Local.
Ni kweli, sikiza
Yeah, promote local
Triple
ngoma za mtaa.
music.
XL ndio jacket.
Swali yangu sasa. Bellingham, Musiala. Kijana Ndeda pale ameuliza kwa group.
Mama yangu.
Swali ngumu.
Ndeda ametuseti.
Mimi naye Bellingham.
Kwa nini? Reasons.
Si ndio nataka kupea?
Nichapie nisikie, nichapie nisikie.
One, Bellingham si mse wa Man U. Pole bro.
Na nilijua ni ujinga unaanza nayo.
Number 2, I think ana kitu inaitwa physicality mien.
Hiyo ni kitu moja major sana in football.
Aha.
Hiyo tu ndio kitu inaweza fanya ako top notch, man. Sio kitu ni major. Huyu msee anaweza gongana na mtu yote. Musiala akiwa na Casemiro.
Noma.
Oh shit, alimark lakini alishindwa. Fuck. Musiala akimakiwa na Rodri.
Ni sawa, ni sawa. Ah, ni sawa.
On a national
Ni sawa.
Eh?
podcast, you can't cuss here, my brother.
Nini? Hata hiyo ilikuwa pole, ilikuwa tu ya Man U.
Beep, tutabip.
It's a beep, unajua.
Endelea tabibi hiyo, ehe. Aha.
Hata kila kitu nyasema Man U mnaweza beep, sawa.
We will do that.
But Bellingham ni ngori, bro. Alafu mi nimeona Bellingham akicheza position, anaweza cheza 8, anaweza cheza 10. Nashuku pia anaweza fall back acheze in a deeper lying role. Ni kitu amazing. Musiala nimemwona more of an attacking player. Ni dribbler mngori
Sana.
Very.
sana sana, like ni mnoma hapo hivyo.
Bellingham. Aha. Ndugu yangu.
Niangalia Bellingham.
Wewe ni fan wa Real.
Mimi ni fan wa Real.
Wewe ni fan wa Real.
Yes, sijakata na rank Bellingham sana kuliko Musiala. Hiyo ni kusema ukweli.
Kwa nini?
Juu Bellingham tu, man.
Ni Bellingham.
Bellingham ni Bellingham. Musiala ni mngori. Una get?
But
Musiala ni kina Foden, kina Saka, like una get?
hey! Hey!
Like
Okay, ni
Buda
unacheki, like unaona
kwa hiyo level, kwa karibu hiyo level.
umecompare Musiala na Foden.
hiyo level. Foden ni mnoma, bro.
Bana, Foden nani mna
Foden ni ngori kushinda Musiala.
Kwani Foden anashinda Bellingham?
Mi kwangu anashinda Bellingham.
What?
Ai.
What?
Foden anashinda Bellingham.
Yeah. Mimi kwa hao watu wote wenye tunaona ni newcomers, hawa watu wadogo wadogo. Foden bro.
Do you know why kwa nini siwezi okay, kuna hii system ya nani hufanya, Pep hufanya, player akikuwa on form ndo anacheza.
Foden.
Una get? Player on form sana anacheza. So kwa hii system kuna time Foden will fall out of form. Hiyo ndo hapo ndo namjudge. Since Bellingham akuje kwa limelight, hakuna season ameenda out of form. That's why ina make Messi na Cristiano the best players, because there was no season walienda out of form.
Hawajai toka out of form. Wamekosa kusika Lukaku.
Sika Lukaku, naget your point.
Ah. Anakupata.
So Bellingham anakuja kushindia Musiala at the same point. Musiala anachezanga, tunaelewa anacheza nini, anacheza Bayern, kuna competition, but kuna time atakuwa out of form.
Lakini but ni out of form ama ni cause kuna wasi wengi wanaweza cheza hiyo position na achezeshwagi sana.
Musiala ni mnoma. Sidhani saizi coach ako na akili anaweza play Müller over Saka, over Musiala.
Anaweza mwacha nje kwa squad. Very true.
Experience brother.
Mula ametoka bench mara mob.
That's why unacheki game ya Man U kwa hiyo group, it was the ya Man U na
Game ya?
Game ya Man U na
Barcelona.
Oh,
Barca. Na nini Bayern.
For Bayern, sorry, for Bayern hiyo ilikuwa ndo ilikuwa game yao ngumu for them kwa hiyo group.
Bayern, eh.
Kwa hao wengine wako sure watawapiga.
True, more or less, eh.
So that's why alieka Musiala. Hizo zingine tuna Müller akicheza. Musiala anakupenga creativity fulani.
But niko na swali.
Na speed fulani pia.
Niko na swali. Finali ikakuwa Bayern na Real Madrid. Musiala ataanza ama Müller?
Out of experience tutaka tu
Müller.
No, Musiala ataanza because atacheza games mingi before finali.
Mula.
Na coach atakuwa shamtrust kucheza hapo.
Mi kitu na reason na feel Müller ataanza ni juu ya hiyo kitu inaitwa
Lakini bro ni
Bro,
experience, bro.
finali bro. Hiyo ni finali ukumbuke.
nataka ukumbuke, achana na finali bro.
Jo.
Nataka ukumbuke Musiala akiwa World Cup kitu alifanya ile game ya German.
Okay, alitesa,
Hiyo ni
Bro, alibeba hiyo team peke yake.
hatujakataa. Tuliona hiyo game peke yake solo.
Unaget? Huyo ni player kwanza hii game ya Man U juzi, hakuna time dakika 5 ilikuwa Musiala.
bro.
Azinadi commentator ana announce tu Musiala, Musiala, Musiala this, Musiala, Musiala.
Alifanya mambo. Ulikuwa unasikiza na ule Mwarabu ama wazungu?
Wewe wacha.
Mwarabu sasa alikuwa Musiala, Musiala, gaga, gaga, Musiala.
Musiala. Hiyo ni ya Joy. Unajua Joy anapenda kusikia Waarabu.
Nani Joy? Ni ayo Joy ametoka Qatar juzi.
Ndio maana nasikianga na Waarabu.
Ndio manake.
Yeah.
Ndio manake.
Ngori.
So mimi alafu pia Bellingham akona the physique, bro.
Eish, amazing.
Akona the physique. That's why anafunga bao mingi. Kuna kitu system ya naona hiyo system ya Real inacheza ndio tulicheza na Brighton but ikakataa.
Physique tu saidia.
So hiyo system, sikia point sasa.
Ngoja kwanza explain ndugu yangu.
Nili Google bro, content.
Ulifanya research.
Nilifanya.
Umelipa wifi?
Yeah. Nililipa bwana. So una get lazima team ikuwe na midfield strong. Midfield ina work hard. That's why unapata Real iko na Tchouameni na Camavinga wameweka hapo katikati.
Uwi.
Bro, Camavinga ako everywhere.
Na matackle.
Ngoja.
Everywhere kwa field.
Hata before endelee, juu najua ni msa Barcelona kama mimi.
Tackle na kila kitu. Sema nisikie.
El Clasico naona tukinyukwa, brother.
Nilikwambia bro.
Hatuwezi pigwa ndugu yangu. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Niulize kwa nini?
Bro, Gavi azani na Tchouameni.
Bro, bado Gavi kwa fighter kwa team. Mimi huyo bro, Gavi ndio the only
Hauwezi compare.
Bro,
Hauwezi
player na fight ya team.
sikia.
compare.
Uongo ukweli?
Huwezi compare.
Sikia, hii ndio kitu nakwambia.
Physicality, oh, okay, physicality unaweza mshinda.
Hauwezi compare.
Hii ndio kitu niambie game Gavi ashaitoka bila yellow card.
Ah.
Ah, si obviously zote. Bro, that's why nakwambia.
Bro, yo na nakwambia, sasa imagine Camavinga anachezanga na hiyo intensity lakini
Huyu msanii anacheza na intensity fulani, ana
Lakini very bro, kuna kucheza ngware na
hapati yellow card clean. Like clean.
Ngoja kwanza, Camavinga kwa miaka ngapi?
akili.
20 ama sijui 19.
Camavinga ko 20.
Huyu kijana kwa miaka ngapi? Camavinga hawezi kuwa 20 bro.
Google boy. Sorry, sorry.
Umse anakambigi kushinda Yujo.
Camavinga ako 20 years.
Maana hata Tchouameni unaweza pata kwa 22.
Lazima ako 23 hapo.
Kwani Camavinga na Rashford walianza at the same time?
Ah, yenyewe wapo nani ukweli.
Ah, lakini yenyewe
Lakini Rashford najua ni Ali Bloomer. If you know you know. Ama hujui kizungu.
Tunaweza Google.
ndugu yangu hapo kwa Rashford
Camavinga is 20 years old.
20.
Bro.
wallahi, na anacheza hivyo
Anacheza hivyo. Tchouameni I think ako 21 bro. Na huyu msee anaka brother yangu alimaliza high school 20.
kama anaanza France na pia
Kwani una mabro wangapi pia wewe?
Si wewe? Ulimaliza high school 20.
Kwani 20, kwani 2011 ni kitambo?
Niko na swali kwako.
Okay.
Niko na swali kwako. Kumekuwa na issues mob sana kidogo pale, tunaangalia mafans wana complain. Ramsdale pale kwenye Jagol. Ngori imekuwa gani ama una feel mbona anaweka Raya kwa timu?
Fan gani amecomplain?
Bro, ukiingia pale kwa internet bro, watu wameongea vibaya.
Bro, unajua vitu
Wanasema Arteta ako ruthless sana.
Anasema because Ramsdale is an English. Unaona?
Is English not an English.
Is okay, is English, sawa, is English. Any can do.
Wacha kucheka wacha kucheka wewe.
Is English. Tulia, nasukuma point yangu. Nasukuma point yangu.
Ni huyu English aid hapa.
Aya, sasa
Yeah.
mafano ana complain juu Ramsdale ametolewa na ni wao. Unapata?
Atatolewa but sawa, maliza, maliza.
Okay, games mbili. Una feel aje kuhusu hiyo story?
Peke yake. Ni hivi.
Weka fan Arsenal.
Ni hivi. Unajua hata last season.
Hata mimi nitasema kitu.
Nakupata ndugu yangu, nakupata.
Yeah. Yeah. Pole Ramsdale. Unaona hata last season Raya alikuwa na funny enough stats zake zilikuwa better kushinda Ramsdale. I think kuna siku tushaishaona hiyo kitu nikikushow. Ramsey ati ako vibaya but pia Raya ako poa. Now ni poa, unajua coach ana wase wawili wa poa. Raya hata game yake ya kwanza ilikuwa hiyo juzi. Ana need bado kupata experience na team, ana need tu kugain hiyo confidence. Of which Ramsdale mwenyewe na hadi Odegaard captain fantastic wenyewe walikuwa wanasema, Kapi alisema alibambika na Ramsdale cause alichukulia positively, alielewa kuko gameplay ni different na kama gameplay na need acheze ako fiti, bado ana fight hard akikuwa tizi na kupoa. Sasa mimi shidangu ni hii na wasi. Watu wanaanza kufanya ikae ni kama Ramsdale ako chini. Ramsdale yuko chini, Ramsdale ako poa. Kuna games zenye msa anaweza start na ita cause impact fiti. Kuna games zenye Raya anaweza start na cause impact better. Cause truth be told, hizo game mbili zenye tumecheza, Raya amekuwa so composed.
True.
So composed. Ana pressure, ball inakuja, ni fiti, niko nayo, tulieni. Si lazima nikuanzishie hapo, anaweza piga mbele.
Ni kipa anaweza panga.
Hata si story ya kupanga.
Hata pasi yake ikienda mbele imeenda mahali.
Azini pass ikienda.
Naongelea composure. Achana na story ya kupanga.
Yeah.
Okay, sema tu Onana part 2.
Ramsdale, hapana. Sizi mimi siongelea hata story za Onana tena.
Onana ni composure bro.
Sawa, sawa, sawa.
Acha bro, acha basi nimalize.
Onana ni composure. Oh, kama watu wa Kenya Power wanatafuta.
Kenya Power na kutafuta.
Wanakupigia simu.
Umetaja Onana, angalia imeanza kulia.
Onana maza.
Yeah.
Unaona? Huyu msee ako na kitu inaitwa composure.
Zimeanza kulia.
Composure ni Rodri kwa midfield ni mcomposed. Una get? Si kama like umse ni Raya ni mcomposed, anajua kitu anadu, hana pressure.
Yeah.
Sema Sergio Busquets. Sema tu Sergio Busquets.
Thank you, thank you.
Sema Sergio Busquets.
Thank you. Una get?
Cruz.
So sasa mnataka kutaja kila mtu basi.
Toni Kroos.
No, we're just talking about class.
Okay, sawa basi endelea, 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 endelea.
Raya na Ramsdale wanaweza pamoja vizuri sana. Pia kumbuka tuna magame mob sana hii season. Pia tumerudi Champions League. Kitu Arteta I think mi anataka kudu ni aweze kumake sure wase wako na enough experience na enough power ya kusustain hizi game zote.
Haya.
So kuna time yenye Ramsdale za bench juu tunaenda kucheza na Man City weekend, lakini midweek tunacheza last of 4 na Real Madrid na Raya acheze na bado tuperform. Sijui kama una kitu nimefanya hapo hivyo last 4. Umeona na Real Madrid.
Nakupata.
Haina shida,
Umeona na
Wewe
haina shida.
tutawanyuka.
unaagiwaje? Wewe unaagiwaje?
Hii ndio point yangu sana nataka Mosa get. Position ya goalkeeper si ka position ya any other player hapo ndani. Any other player hapo ndani akikuwa out of form ni kumtoa ni rahisi, una get? For goalkeepers kuna time unakuanga away from the ball, it's so psychological. Juu wase wako
Unaweza switch off.
Unaweza nini?
ndani, wako rada juu wana move, wewe uko tu kwa post. So ukipata hiyo time Ramsdale anakaa bench, alafu anaingizwa, wanaingiza huyu mwingine, Itakuwa so bad for the system. In fact, wote wana save balls. Ramsdale na mrank. The reason kwa nakwambia English wanazusha juu England wana feel Ramsdale is the best goalkeeper in England. And they feel yeye ana deserve kuwa number 1.
Lakini hao sura kwa wamevuta bangi gani?
Hii ndio kitu wa England wana feeling yako better than Pickford.
Wana believe hivyo.
Una get? So wana feeling yeye anafaa kuwa number 1. Ndio maana unapata mi personally naweza sema si ati mafans wa Arsenal wengi wanazusha. But mafans wa timu nyingine ni wa English wako na hiyo pressure ya sasa Ramsdale akika bench nani atatushikia Euros?
Wanasikiza. Itakuwaje?
Juu rank Pickford nakwanga wanasemanga ni bahati.
Eh, very true.
So for a goalkeeper mi na feel Ramsdale is already a number 2, which is so bad. Na get?
Ameanza kuwa namba 2 kwa
How is he a number 2?
Here's the thing nakwambia. Ukiona kama ametrust, huwezi niambia ati Raya atashika UEFA alafu Ramsdale ashike. Kenye niko sure Ramsdale atashika.
Bro, na ndio nakuuliza. Acha nikuulize swali.
juu ya consistency kwa game.
Ngoja
Ujue tukicheza na Everton si ati Everton ni team yenye ilitupatia stress.
Napenda argument. Napenda argument. Ehe.
no.
Hata Ramsdale angekuwa kwa hiyo post hapo, hakuna stress angepata. Ndio maana nakwambia kitu Arteta amedu, anapatia Raya confidence ya kuweza kucheza nao si because in the reason in case Ramsdale aumie inabidi to change keeper.
Sasa ndio nakwambia. Lakini
Wacha nimalize, inabidi to change keeper.
Ehe.
Saliba na nani wanacheza na keeper different sana. The only way hiyo backline za juu mtu anacheza nao ni wakikuwa familiar nayo.
so here's the thing.
Kukua tizi na kucheza game ni vitu mbili different.
Lakini pia unajua bro, kuna game pia, kuna aspect ya game.
Here's the thing. Here's the thing, bro. Una get? Tutumie kama kitu kama Man City. Sawa, they have two awesome goalkeepers. But
Goalkeeper wa Man City number 2 ni
anaitwanga Ortega.
Ortega.
Ni mnoma bro.
Noma pia, huyo kijana ni mdeadly.
Hey, mse.
anashinda Onana. Ni swali tu hata I'm asking for.
Hapana, for number 1 mshindi.
Sorry.
Ndio hata tupingani hiyo kitu.
Hata hapo hakuna kupingana.
Una get?
Sure bet.
Here's the thing.
Kuna watu hapa kwa comment section sasa najua nataka kuzusha juu ya Onana.
Kuna
Juu sasa nimekutana na watu wa Man U kama 15 wanasema Onana ako chini.
kitu au ni washenzi, au ni washenzi.
Ah, watu wajui ball bro.
Tutasema point ya nani, tumalize Ramsdale kwanza. Una get for a goalkeeper alikuwa nasikia mse fulani ya former goalkeeper alikuwa anasema for goalkeeper lazima ukuwe na number 2 mwenye ana accept yeye ni number 2.
Yeah, number 2.
Juu goalkeepers percentage ya kupata injury season ni less.
Ni low.
Not unless wewe ni Manuel Neuer.
Ah.
Ni less sana. So si rahisi aumie, si rahisi afanye nini. Maleno ameumia juu amezeeka. Hiyo pressure iko hapo ma hamstring
Mse
Ni mdogo
manini.
ujivunjaje mguu?
Ame nini sana, amecheza ball sana bro. Amechoka. Anafaa kuretire. Ameshika ball sana. So una get sa Ramsdale
Acha tu focus na ball.
asipokubali ni number 2. Ndio maana that's when kitu mbaya ina happen ni ma teams zishaanza kukuja kusikia Ramsdale ako free, anacheza number 2. Hii yake bro, hii ni media. Ati Ten Hag anakuja anatudanganya ako sawa na Ronaldo. At the end of the day hawako sawa.
walikosana.
Odegaard hawezi kuja mbele ya kamera aseme ati Ramsdale is not comfortable being a number 2.
Not unless ni Sancho.
Which essentially unaona kitu imemfanyikia.
Sancho pia unajua
Nakumbuka Arteta ni don't care. Ramsdale akifanya shit ka hiyo atamchuja na hata acheza hiyo ball. Na get? So Ramsdale, to be honest, what he has done for Arsenal, I'm sure he's not comfortable for being number 2.
Sasa
And he wants to play in the Euros. Na get? So bro, akiona before January asipocheza, ata request apelekwe loan.
Lakini okay, it's fine kama anataka kufanya hivyo juu tumekuwa na Martinez na Leno at a particular time, both very awesome goalkeepers, na walikuwa na interchange both under Mikel Arteta, by the way.
Apelekwe loan mahali.
But
By the way, na kuna hii, na kuna hii,
the point was,
Maliza kwanza, maliza kwanza, maliza kwanza.
na kuna hii, na kuna hii. Now this is a fact. Kama Ramsdale ni mnoma, lakini tumepata kipa mnoma kushinda Ramsdale, no team will say no to that. Sahi Bruno Fernandes ni mnoma United, ni ukweli.
True.
But if you get a number 10 better than Bruno Fernandes, you will not say no to that.
He won't.
Utachukua.
Mtazusha ati oh tuna feel Bruno anafanya, but he's better than.
Unaongeza extra kwa team.
If he gives more, that's it. So ni vile umesema, for both of them, I think hao tu ndio inafaa waamue. Sasa hapo ndio kazi ya coach inakam. Coach inafaa ajue vile ata handle hao wawili. Akishindwa, hiyo ndio amefail ka coach. But akiweza ni benefit kwa Arsenal. So hata sioni issue. Mimi hata sijui mbona sana naongelea hiyo story.
Haya sawa. Game yenyu ya weekend tote, unafilaje hiyo game?
Tote, tunawanyuka. What is Tottenham?
Unaenda kuwapiga ngapi?
What is Tottenham?
Haya.
What is Tottenham?
Haya.
Nilikuuliza kwa podcast nikikuja, what is Tottenham?
Ah, ni sawa.
Mi naweza tetea Tote hivi. Tote are good because hakuna mse ameclick na kitu wanacheza.
Hakuna timu imeona gameplay yao mob.
Wakishapata, but I think Arsenal wanaweza wahack juu imekuwa game weeks kadhaa na system. Unajua siku hizi digital, mi najuanga vile, naweza jua vile Arsenal itacheza.
Haujui vile Arsenal itacheza.
Lakini macoach wanajuanga like there's one tactic.
Makocha.
Then kwa hii tactic kuna siri moja enye wasee wajui.
Yenye tunaweza iba tufunge.
Una get? Ndio maana Man City, ndio maana Man City kila mtu anajuanga Haaland ndo mngori.
But coaches ameona.
Alafu kuna ile kitu Pep anaambia Haaland fanya inakuwa different from other games.
Silva. Silva ana come through.
Ama Silva nasikia kuna game nyingine alikuwa anaambia Grealish atienda hadi full back 3. Ndio msee akutrack nyuma uache space hapo.
Ndio uende.
Uache space hapo mbele.
Yaani afanyangi hizo kwa akili.
Akili, kitu Ten Hag ana.
What?
Bro.
Tuendelee bro, tuendelee, tuendelee.
Aya. Unajua bro, Ten Hag amepiga Real kwao.
Tuendelee, ah. So what?
Tutampatia tu nini zake.
Wamepiga Real kwao bro.
Tuendelee, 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 tuendelee.
Yeah.
Pole basi, pole. Ten Hag ni mnoma.
So kenye na feel Arsenal tu Arteta anafaa kumake hiyo decision. Ambi tu wase. Me for me, Raya anakalisha Ramsdale asubuhi na
But
Asubuhi na mapema.
mapema.
like acheni mali mimi nakata nyinyi ni hii.
Juu so far manzi ameguza game ngapi?
Hii ndio kitu mimi nakata na nyinyi.
2.
Raya amecheza tu game mbili. Mshaanza kufanya mmespeculate ni kama Ramsdale. Hiyo ni one. Two, coaches ndio wako right. Anakuwaga nao tizi.
Hiyo ni sijakataa.
Sisi ni mafan, sisi ni wase tunaona tu kwa media.
Maoni tu.
Mafanatic.
So kitu tunafanya hapa hivi ni kupiga mdomo.
Ukweli.
Na ndio maana napenda Arteta, nyinyi mkipiga mdomo mseme Aubameyang ako poa, msimuuze. Akitaka kumuuza anafanya nini?
Anamuuza.
Ati oh, Ozil is the best number 10 Arsenal has had.
Na Ozil alikuwa mzee.
Enda. Hataki kujua hiyo story.
Yeah. Na mina support Arteta.
So hii yote mimi the only time nitazusha na Arteta ni kama ataingisha Raya na tupate ma losses mob na tupate nyewe msie si mnoma.
So niko na hii swali. Saizi hadi season iishe. Ramsdale ashike tu FA na Carabao. Alafu mtoke cup moja, so abaki na cup moja peke yake. Then UEFA hizo magame zote ni Raya. Utakuwa na opinion gani about yeye?
As long as hatufungwi na tunashinda, mi am okay bro.
So you're okay with Ramsdale aende kabisa?
Kama si kwenda kama ndio
Juu kumbuka hii ni kitu tunafaa kukubali.
Umse in short amekubali.
nakuuliza ni hivi.
Kitu Arteta amefanya, yaani kitu tunakubali.
Ni hivi.
Lakini sasa mimi nakuuliza the humanity part of you.
Si sahi hapo katikati, si achana story hii ni sport humanity, achana humanity.
Sasa achana na tuko tu kweli. Lazima ikuwe.
Ndugu yangu tumeanza kuleta maneno ya
Si Arsenali tuko na Havertz na Odegaard na Fabio Vieira na Declan Rice, si ndio? Kesho Havertz aamke aamue akuwe Messi, yenye haiwezi happen sahi.
Unaweza?
Inaweza. Akuwe Messi, akuwe mnoma kushinda Odegaard. Na tutoe Odegaard na akae bench. Mbona nizushe na Havertz anafanya kitu poa kwa timu yangu? As long as we are winning na timu iko fiti. Hiyo ndio point. Ndio maana mimi hupenda Pep. Pep De Bruyne sahi hayuko, si ndio? Si Silva ako. Silva kesho akikosa form ateka Foden. Foden akicheza fiti, hata Silva atakaa bench game 10.
So sasa kuna hiyo kitu nilikuwa nasikia podcast ya Man City na Grealish.
Hakunaga mse ujali.
As long as uko form, Pep atakuchezesha.
Good.
Like whether you like it or not.
Good. As long as uko
Bora uko physically fit.
Uko form. Nugget.
ndio hiyo.
Bora uko wakiona ana Grealish kuna time alikuwa anasema alicheza 10 games. Haikuwa lazima coach akuja mwambie ati you're going to play. Anajua juu,
Anajua tu.
Anajua anacheza.
anajua next. So nani?
Lakini sasa venye Doku amekaa mnafilaje? Doku anaguza game pia.
Bro, acha nikwambie. Grealish anakuanga hivyo. Grealish anakuanga season ikianza, I think yeye ulevi analewanga time ya pre-season
Anapiga
So
sherehe.
sherehe.
unasema Grealish na Biego
Anapita pale lokali, wewe focus wewe.
Mbaya.
Kuna watu wakubwa ambao wanaona vitu kama hizi.
Hivi.
Wewe focus Focus.
So Grealish wanza hivyo season. Sijui watu wasishtuke. Bro, atalipuka out of nowhere. Doku ana learn.
it all comes down to hiyo kitu nakushow, ina depend na game. Burnley na Man City, Doku anaweza cheza hiyo game. Man City na Man City United, kuna tu vile Grealish ataanza hiyo game juu experience yako nayo na nguvu yako nayo.
Lakini unaona nini?
Like umse ni mnoma hivyo.
Hiyo ndio uzuri. Unajua sasa Man City wako na choices.
Kuna choices mob.
Hiyo ndio wako na advantage.
Ndio nimeona pia Alvarez alikuwa anacheza kama namba 10. Hata kama De Bruyne ametoka, una feel kuna impact.
Bas. Na anacheza fiti. Na imagine bado anashinda.
Anaguza ball, anaguza ball.
Like hata say De Bruyne angekuwa, hata angekuwa like ndio hivyo, hiyo ndio track.
Lakini
De Bruyne yuko na wanashinda.
unajua mimi kenye nakwambia ni for wase wako ndani it's so different because uko sure unaweza pata game time anytime. Una get? Huyu msee anaweza pata injury atoke aumie. For goalkeeper it's so different. Juu bro, goalkeeper unafaa kwanza kumgain confidence. Una get mistake kubwa Ten Hag hawezi fanya. Ten Hag atakalisha Onana bench.
Hata namba 2 wenyu anaitwa?
Atacheza bado.
Namba 2 wenyu kipa ni anaitwa?
Ni hayuko mbaya bro.
Al nani? Nimesahau jina yake, anaitwa Al something.
Bia.
Unaona hata nyinyi hamjui.
Lakini ni imagine
But ni mgani
Niko na
alitoka timu yake.
bro, nimeona.
swali, niko na swali. Man U ingekuwa na Onana na De Gea sahi. Tuseme De Gea angekuwa ameenda, ameamua kuretire.
Inge
Acha nimalize.
Si.
Acha nimalize.
True.
Si De Gea amefanya United vitu mob. Mnajua hii ndio kitu nyinyi mnasema. De Gea amefanya United vitu mob.
Alisaidia United, ni kweli
Si ndio? So kipa number 1 angekuwa nani?
Onana.
Onana. Hata after hizi games na vile kumekuwa bado mnashuku mngeka Onana.
Yeah, ndio nakwambia reason.
Yeah. Imagine.
Do you know Unajua kwa nini tume nini?
Sawa, ni Asake, ni nini mbaya Asake?
Asake.
Asake anakula ngoma.
Ni sawa, ni sawa,
Kitu unajua kwa nini Ten Hag De Gea tunamsifia hivi? Bro, De Gea amekuwa Man U for how long?
For long.
For the longest time.
For the past
Na get?
The longest time.
11 years hapo.
Bro, ame make mistakes. Saizi Onana is new. Na get? Saizi wase msee akidedi, hii ni kitu mbaya na ninasema. Si ukumbuka vitu positive alifanya. Hata tukienda matanga tutasema lakini mazee huyu msee ashaibia mtu dem.
Alifanya hivi, alifanya hivi.
Ashai kupiga mahali. Hizo vitu hausemi na zilikuwa hard.
Unasema tunasema vitu za
Ay, bro, mimi na mimi
Hawezi sema, huwezi sema.
hawezi sema bro. Mbele ya gathering uongo.
Una get?
Oh, mbele ya gathering.
Chocha.
Saizi whatever Man U did, hiyo system Ten Hag alitumia kutoa De Gea Man U, wasi walifeel ni unfair. Una get? That's why hawezi kumbuka bro, huyu msee ametucost finali ngapi? Hizo ndo vitu huyu msee hawezi kumbuka. Una get?
Mbili kwanza la season, mbili la season.
Lakini kumbuka, here is the point.
But then amewacost finali na team gani hapo nyuma?
Sikia, sikia.
As in, sikia.
Kuna hiyo.
Ona, hii ndio point yangu.
Juu unaona vile nyinyi wasamani
Si usikie point yangu kwanza nikwambie
Hey.
nyinyi wasamani mlisema
Mos.
Hapa kumewaka.
ati mlingisha Maguire na Evans ndio Arsenal ikawafunga.
Si ni ukweli?
Si ndio? Ah, ni sawa.
Si ndio?
De Gea amecheza na Maguire for
Ama
Bro, sikia, hii ndio point yangu
how long? Kwa
sasa sikia.
sasa.
finali ngapi?
Sasa si usikie point namwambia, we ni mediator.
Sasa sikia. Ngoja, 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 ngoja. Okay, mimi ni mediator lakini okay sawa.
Acha niwaambie point before it happen.
Lakini hapo sawa, sawa, mchapie, mchapie mbio mbio.
Sawa? System sasa Man U inacheza ni different. Na tunafaa kukubali this system coach Ten Hag hataki kucheza kitu De Gea anacheza. Last season we were winning games, but we were winning games playing some football that is anapiga ball huko mara inatoka nje. Bro, hii game ya unajua nyinyi mlikuwa form kutuliko vile tulikuwa tunakutana like sana.
Mlikuwa on form kutushinda.
Like mlikuwa on form excess bro.
I totally disagree, but sawa.
Bro, if De Gea, sikia, if De Gea, ona, if De Gea
I totally disagree.
Hey.
was in that team ndio alikuwa goalkeeper. Bro, hiyo game ingeisha 3-1. Juu kumbuka mlikuwa mnaogopa kupress Onana juu mnajua game yake akicheza na ako so good, na get?
Onana. Mnajua nini game yake ya ball.
Hiyo ni tactic moja isha click na team. Sasa kitu inaangusha Man U ni midfield. Wase hiyo work rate Casemiro sijui nini nini haiko.
But jana Kasi amecheza poa.
Lakini hao wase walikuwa kando yake walikuwa wanafanya nini? Eriksen alikuwa anacheza nini?
Eriksen asongi, McTominay pia hata akitrack back
Na get? So kuna hiyo kitu yenyewe huko nyuma isha click. Saizi kitu Man U inafungwa. Seti defense yetu ni mbaya bro. Defense yetu inapa. Martinez alicheza game poa, game ya Bayern.
Reguilon kwanza aliguza game.
Reguilon alicheza game poa.
Poa.
Dalot si ati Sane alimuoa sijui akamfanyia mavitu.
Ah, huyu aliguza game.
Hakum Jesus.
Akum Jesus na get.
I see his point.
Lindelof nani? Ken hakudo shit. Ken alifunga tu pena peke yake bro.
But bro,
Sikia, hiyo ndio kitu wasee waoni kutoka kwa game positive ya Bayern. Hiyo game ilisha 4-3 na tuko kwao. Kumbuka hiyo ishaonyesha tunaweza wafunga.
Allianz.
The thing is hakuna bao tufunga apart from bao ya nani?
Gnabry.
Ya pili, ya kwanza na ya nne.
Ya Gnabry ilikuwa noma.
Ya kwanza na ya nne. Hiyo ndio mabao yenyewe kwa game nimekubali bro. Hiyo pena ref mwingine hawezi peana. Yes, ilikuwa handball but kuna ref ataisema hiyo iko intentional. Bro, hiyo una get?
Sasa hiyo ndio shida ya VR. Unaona hiyo VR kuna
Hiyo ndio shida ya VR. Lakini tumekubali ilikuwa handball ukweli alishika.
Ilikuwa handi, ilikuwa inaonekana.
But kuna ile msanii anasema iko intentional juu mkono yake ilikuwa ready hapo, hakuna kitu angedu. Alafu kuna refa kama huyo amesema hiyo ball kama angeshika ingeingia kwa net.
nakumbuka huyu msee tukiona final ya nini World Cup.
Ya hey!
Kuna hand ilishikwa.
Ile ya Mbappe.
Tumekataa, si intentional. Si intentional.
Lakini
Lakini
Lakini mtu wewe hapo.
hivyo una get?
Ni hivyo.
So kuna hizo tutapingana na ma VR, lakini kumbuka pia VR pia ni binadamu. Ako na opinion yake ya hiyo ni handball. So game ya Bayern tulifunga bao mbili legit. Si bao zetu zote tulifunga like hiyo inafaa kuwa bao.
But at least unajua the previous 3 weeks hii game ya jana mlicheza poa.
Game ya juzi bro.
Tuliguza game juzi.
Sisi tuchezi Europa.
Yeah.
Sisi si Liverpool.
Oh. Walishinda by the way, walipigwa.
Waling'ang'ana.
Waling'ang'ana.
Speaking of, Liverpool wana shida
Brighton.
Ngoja kwanza.
gani?
Bright,
Bro, Brighton walipigwa home.
home.
Hawana experience ya hiyo, hawana hiyo experience ya huko.
Kwanza walipigwa mtaa.
Hiyo haijalishi bro, Arsenal anacheza game poa.
Inajalisha bro,
Lakini ni wa deadly.
Ni wa deadly bro.
inajalisha, inajalisha.
Ni wa deadly.
Si tuone kitu Newcastle wataduni.
Nini?
Champions League.
Champe.
Walijikaza huko.
Kujikaza ni fiti.
Lakini pia waliletwa mbio pale na kina Giroud.
Kujikaza ni poa, lakini kama una experience.
Na PSG inaweza gonga juu ya experience.
We, Hakimi alifunga bao fulani manjama.
Wow.
Mtu alale, mtu kwanza adoze. Lala chini kwanza mdogo mdogo. So game ya Arsenal na Tote ngapi ngapi?
What is Tottenham?
Wewe sema tu scores.
Mi bora nipate 3 point.
Okay, hata kama ni one, mimi na feel Arsenal 1-0. Nataka washindwe
Kibahati mbaya naona ni kama.
lakini kenye na feel okay, pia kuna hii kitu. Hii kitu hasa huwa agree na mimi, but Tote wamekuwa na a longer week kustudy system ya Arsenal. Arsenal wamecheza champe. So Arteta atakuwa na less days kustudy your system. So kuna hiyo kitu wase hucheza champe inawahitingi weekend juu hiyo team haijacheza champe imekuwa na wiki moja ya kutrain. Nyi mmekuwa au mmekuwa kitrain ya the previous team, alafu tena wa change system weke ingine. Kumbuka Tote wame relax tu na system moja, napiga au na game. So hii ni inaweza hadi wakakuwa na media na mafans. Bro, hii ni the audacity.
The temerity.
Inamaanisha wako na time.
Ati the what?
Masa, the temerity.
So una get. So hiyo ndio kitu inaweza challenge Arsenal.
Kakamega High School. Gas.
Lakini Arsenal wako na ile brilliant players. Tote hawana. Tote ni system saizi wana work on that system bro.
Alafu
Hiyo system wasaki hack.
na hiyo kitu amesema bado kitu nataka niwakumbushe ni Arteta na try out a lot of new things.
Hakuna kitu itafanyika.
Kwa kila game tumecheza hii season, kwa kila game tumetumia different formations, tumetumia different things.
Yeah, it's true.
So as long as tunaweza feel ati Tote, oh, hiyo wiki yao moja, hata mimi sijui Arteta atatufanyia nini. Like that's the beauty about Arsenal na hii season so far. Hatuko see we're not free scoring kala season so far.
That is bad, man.
No, the reason why it's good ni bado tunashinda. Like kuna ile no worries, no worries.
Lakini na si scores mingi vile mnataka. Kumbuka mkipata timu huko nyuma imekaza, wanawamaliza.
Mimi issue yangu ni hiyo 3 point. Kuna kitu yenye Mourinho alikuwa anasema. Mourinho ni yule msee mwenye I don't care if you possess the ball, ye bora ashinde.
Gebo Rashid.
Mkicheza story tu ya
Na kuna mtu alikuwa ananiambia msee, reason tuko na Jorginho, tuko na Rice, tuko na Havertz na Partey yako ni juu ya vitu kaa hizo.
Mko na Rayo.
Cause tukipata mnataka heri to hold ishe draw kushinda tupigwe. Una get?
True.
Hiyo ndio kitu major tu na Arsenal sahi. But hata mimi naweza taka turudi hiyo game vile tulikuwa na sijui kama Martinelli amerudi. But alipata injury
Aliyekuwa injury.
Kuna injury kidogo.
ile game ya last. But Trossard alifanya mambo.
Lakini kenye najua saizi vile mko na depth hapo, hata mrush kuingia. Trossard amecheza games mbili vizuri.
Na game zote hata Fabio Vieira pia anacheza fiti sahi.
So lakini sasa unajua hiyo midfield.
Ameguza game ngapi, mbili ama moja?
Wacha nikwambie Fabio Vieira attacking
Yenye amekuwa starter. Amecheza ngapi?
As a starter last week pekee.
asa
But hizo zingine zote zenye ameingia amepata ma assist ama amecause goal.
Moja. Kuna impact ameleta kwa team.
kenye mimi na feel kenye Ten Hag anafaa kwanza kufanya ni Eriksen. Eriksen akiingia nayo nguvu dakika ya mwisho, ndio tunaweza ua watu.
But sasa asipoanza juu sasa Mount ako injury.
Mount amerudi.
Amerudi.
Amerudi tizi, Varane pia amerudi,
Oh, nani
Amrabat amerudi pia.
Amrabat amerudi,
Oh.
Mainoo pia amerudi.
Mainoo pole pole.
Hayuko fiti, yuko poa. Kani hivyo ni sawa.
Yeah.
Kani hivyo ni poa.
Timu itakuwa kali. Timu itakuwa mbaya.
Wacha tungoje.
Mnasemanga tu hivyo, but sawa.
Bro,
But kitu poa najua mtashinda Man City.
before kuambie. Hii kitu nasema Ten Hag. Saizi Arteta bro. Hiyo timu ya Arteta ni ya Arteta bro. Yeye ndio amesign from goalkeeper number 1 to sub number ya mwisho. Like hao ni watu wake apart from wasemetoka academy na anawa trust.
Thomas Partey. Partey na nani Partey peke yake na kienda
Pate ndio amebaki.
But lakini Partey anamtambua.
like ile design yeye ndio mwenye ako sahi.
Like lakini unaona pia ako siku hizi pia hiyo injury zake zikimsumbua January.
Injury. Umse ako 42.
Tricky.
Ukweli.
Partey ako 42.
January.
Umesema anaforge pale, anaforge ID.
Bro, ati Partey ati mimi ni mzee kushinda Partey.
Unaongea vibaya bana, huyo jamaa akiwapata.
What?
Lakini unaona kitu kwa nasema before tumalize ama tumalize saizi.
Endelea
Atumalize sahi.
Oh, nini Arsenal Arteta alikuwa na 4 seasons ya okay 3,
tu.
Kubuild team vile anataka.
acha tuseme 3 ama tuseme 2.
Kubuild team vile anataka.
Kubuild vile anataka, una get? For his first season alifail kuingia champe. Bro, wasa kwa Guinness kitu Ten Hag anafanya. Ten Hag anajua kitu anafanya. Ten Hag ni smart bro. Acha nikwambie.
Tactical yes.
Umse the first season yetu ever alituingiza champe na akatushindia trophy, which wasema ni trophy ya chini. But hiyo ilikuwa like
Ilikuwa kitu major.
Ndio ameingia na ndio ameanza.
kitu moja ndio ameingia nini which macoachless
Nikawa nataka ugali alafu patiwe mchele.
macoachless wanaifanya. Una get?
Mluya tu.
So system ya Ten Hag ni kucheza play from the back. Saizi sisi ni number 2 in the whole EPL playing from the back. Watu wameshinda pekee ni Brighton. Hiyo ndio kitu Ten Hag anataka. Nakumbuka kina Casemiro kwanza alikuwa tu Trizex. Kumbuka mara nini mtu wa kwanza mwenye Ten Hag alikuwa anadai ni De Jong. Ever.
Akiingia. Alikuwa amelilia De Jong.
Alikuwa na Casemiro alikuwa sasa ule msemo mwenye okay tumekosa acha tulete
Backup plan. Bado mlikuwa mnataka Timber, mkapata Martinez.
hadi wa leo trust you me.
Na imagine mngekuwa na Martinez na Timber.
Saizi wangekuwa wanapiga ball huku juu tunaumia.
Ingekuwa noma.
Nani Timber ni mgori.
Liverpool wangetumaliza.
Unajua hata sisi
Vichwa.
Mwezi mcheza center back.
hiyo nini ya Timber kuumia ime cost vile tungecheza hii season.
Like full back tu lakini atacheza. Center back
Fullback 2. Center back
Center back ngumu tricks.
atacheza.
kalisha nani bench? Gabriel ama haezi.
Haezi.
Hawezi cheza.
Bado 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 masaa.
Saliba ni ngori.
Lakini Kenya Ten Hag anafanya. Unaona sasa hizi number 2, alafu hiyo midfield sasa una main mimi na feel.
Kitu mimi naomba ni msifute Ten Hag.
Hawezi.
Hatuwezi
Naona vile pale England watu wameanza kuongea
Ona
Sio ongea na mafofala hawezi.
seti nilikuwa nasifia Man U time ya pre-season, but uliona kitu Mainoo, Bruno na Mount walifanya game ya Arsenal time ya pre-season.
Ndio Arsenal.
Kuna kitu walikuwa wanafanya hapo yenye ilikuwa inachanganya wase wa Arsenal. Yenye Casemiro wanamuitanga the cement between the rocks. Like kazi yake yeye stick to lakini yote yenye rotation yenye Mainoo alikuwa anatupatia, that's why nakwambia Mainoo ndo project ya Ten Hag.
ana cement rocks, ana rock the cement
Ten Hag sasa anamturn into that De Jong alikuwa anataka.
type of player.
Anaweza karibol na composure.
Like ulikuwa unapata Mainoo game ya Arsenal anaenda wing, unampata anaenda ako full back. Hiyo ni kitu Arsenal wako wana get. That's why game nyingine hii Casemiro alikuwa a protect hapo nyuma na kufanya kazi poa sana game ya Arsenal. That's why mliturarua.
Because hata si hivyo. Unajua Casemiro alikuwa peke yake kwa hiyo game. Na hiyo time anacheza against Rice na nani.
True. Hebu mlituova.
Bro, Rice nani mnoma. Hata ukatae. Rice ni mziki.
Rice ni mnoma.
Pressure msi anaweza kupatia as any CDM.
Aliguza game, aliguza game.
Mzima.
Ni ngori.
That's true. That's true.
Sana imagine siku yenye kai lakini kuna midfield fulani anaweza taka kuona ikicheza pale Arsenal.
Mid gani ya nani na nani?
Thomas Partey, Rice.
Thomas Partey, Declan Rice.
Rice, Odegaard.
Sijamaliza. Huyo ameshataja ya mwisho. Naweza taka Jorginho, Rice, Thomas Partey.
Jorginho?
Jorginho, Rice, Thomas Partey.
Jorginho, Rice. Okay, hapo nani pekee ndo anacheza kama namba 8.
Nani?
Sasa
Jorginho
Wote.
utaweka Rice 8.
Anacheza mpaka namba 10.
anachukua Jorginho anacheza hiyo position ya Odegaard because ni pass master mpoa, anajua kucontrol game.
Anaweza cheza kama namba 10 vizuri.
Sasa mtalaki hiyo creativity bro.
Lakini sasa itakuwa ngumu wewe.
Bro, Jorginho ni creative sana.
Ah, si ka Odegaard.
Lakini si kama Odegaard.
Rice anajua, Rice is a ball carrier mpoa sana.
I know.
True, kana namba 8 ni sawa.
Rice and your 6 I think tu Arteta ako comfortable with
Anacheza 8, anacheza 8 poa.
Bora Partey asongi, mimi sina shida.
him.
Hao wawili wanaweza kuwa.
I think Arteta ako comfortable with Rice.
Unaona pale FIFA ukiaga free roam.
Free roam.
Free roam.
Anatambaa tu, anatambaa, anatambaa
Aende tu.
Unajua free roam, si ndio?
maeneo tu. Nakupata, nakupata.
Free roam.
Nacheza FIFA pia mimi.
Yeah.
Alafu pale kwa wing unaweka come back to defend.
Yes. Fall back.
Alafu cut inside. Unajua hiyo?
Hiyo vitu tulisoma. Iko kwa syllabus.
Yeah.
Nashukuru manze. Kuna makosa moja tunafanya.
FPL.
Makosa tu ni moja. FPL.
Tuko chini.
Unaumia.
Tuko chini.
Okay, FPL naye mmenishinda.
Unapataje 13 points?
Unajua acha.
Unapataje 13 points?
Anatumia triple captain.
Ali triple captain anapata 13 points.
Mnakuja kwa podcast yangu, mnanitoboa kwa podcast yangu.
Si captain wake alimpatia 13.
Nani alipatia 13?
Captain.
Nani? Na bado kuna Anthony na achezi.
FPL tutaongelea lakini si leo. Bado nateseka huko chini. Lakini niko namba ngapi?
Hiyo.
Namba 6. Wewe ni wa mwisho.
Editor.
Wewe
Bro, uongo.
Wewe namba last.
na mzee DOP pale mnasaidiana.
Ndio pia nimepata 14 bana.
Si tuweke hivi.
Mnasaidiana.
Unaona
Wacha tuone.
Wacha.
hapo hivyo hapa mweke hiyo tuone wewe namba gani.
Lakini wacha editor ataweka tu hapa.
Wewe namba last bro. Kumbe boli yako tu ni mdomo. Umekuwa Sanchez.
What?
Umeunga mdomo hapa ngi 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 ngi. Ngi ngi ngi.
Ndugu yangu huyu siwezi ajiri kazi.
Ngi ngi ngi.
Huyu siwezi patia hii kazi.
Ngi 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 ngi. Ngi ngi ngi.
Anaweza kuwaibisha mbele ya
Ah.
Hey.
nini.
La yeye tumwongelee Man U sana na Arsenal.
Ni poa tu haina shida.
But ni poa, nilikuwa nataka hiyo
Lakini ni timu zetu. Hii banta.
Niko hakuna timu zingine noma kushinda hizo
nilikuwa nataka.
No. Man City.
Premier League.
Man City bado.
Man City ndio watoto juzi bro.
By the way, kuna msanii alikuwa anasema hii kitu na niliagree na yeye. Alisema kuna kitu Arsenal na Man U wako nayo yenye haitawahi kuwa Man City. As long as Man U inacheza football mbaya, bro, it's still trending, like iko huko juu watu wanaiongelea. Hadi Arsenal same thing. Hiyo time mlikuwa chini.
Nge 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 nge.
Bro, fan base bro.
Nge nge.
Hiyo kitu ona ime trend toka wazazi wetu wa kitambo.
Fan base ya Manchester iko juu.
I think most wa kitambo, wazazi wa kitambo.
Wazazi wetu wa kitambo what?
Wahenga.
Wahi.
Wahenga na waenguzi.
Wahenga na wenguzi.
Na kupata kwenye insha pale.
Wacha kuniangalia ukisema hivyo.
Kina T-Baga.
Haya sawa chipa gaya
Akina
T-Baga.
sawa sawa.
Tibaga.
Okay, like kitambo kulikuwa ni ile trend ya Germany ndio ilikuwa teams.
Nakupata.
That's why ukiona like our grandfathers walikuwa na supporting ma teams za England, za Germany kitambo, hadi majina zao unapata kuna footballers za kitambo wamenamiwa after them.
Wazazi wengi either ni Liverpool, Germany kitambo. Hata mimi mzee wangu anaitwa Gomez.
You see? Hey, you see?
Shikwe kweli ni Gomez. Shikwe ni Gomez kweli.
Ati kama sikweko.
Anko, anko, natuchocha anko.
Tuko na rafiki yetu anaitwa Shipangalia. Unajua Shipangalia?
Chipanga.
Watu watakuja hizi zetu.
Aya.
Waluya nao na majina mbaya bwana.
So una get, so kuna kitu Arsenal na Man U.
Hata mimi siwezi sema jina yangu ya tatu mbele ya watu.
Tutakohoa, tuta sneeze.
Nini? Unataka kusema jina yangu ya tatu?
Nita sneeze nikisema.
Unataka kusema jina yangu ya tatu?
Nita sneeze.
Sneeze.
Look, hey, acha.
Wewe naitwa emmanuel Chindia Lucas.
Usimalize.
Ye Lucas to be continued.
To be continued from there. Jina ni refu ndugu yangu. Jina ni refu.
Na imetoka kwa IB.
So una get, mafans, kuna hiyo kitu hata wewe niko sure utafanya mtu yako akue fan wa
Wewe jina yako ya tatu ni
Lazima bro, mpaka nipotee jina footballer moja.
Man U, una get? Lakini kuna kitu Man City inafanya saa hizi. So Man City tuwapatie kitu kama hiyo kitu hutengenezwa na decades. Like Man U wasome kama fans wa Man U for over 50 years, mafans wa Arsenal for over 50 years.
Man.
So Arsenal imeanza tu juzi. Man
Man City, Man City.
Man City.
City, sorry. Yeah.
Hata mimi nikisikia sawa sawa tuna
Guys, guys, guys. Huyu unanipigia nini huyu na niko podcast?
Ni Friday, ni Friday. Unajua ni Friday.
ni Friday ndugu zangu.
I'm a serious man.
Ni Friday na niko na watoto kwa nyumba, nataka
Friday hatufanyangi vitu.
Yes, ni Friday tunafunga watu yangu.
kwenda nyumbani.
Tunafunga.
No.
Ofisi inafungwa sasa hivi. Shukran sana pale. Ah, sasa makosa ni moja. Subscription guy. Hapa hapa kando, unaona tu hapa kando kitu fulani ya white imekaa hivi.
White ama
Tafuta hiyo, ni white ndugu yangu. Focus.
Ball.
Unapata ya ball. Alafu kuna kitu fulani imekaa hivi.
Na ball.
Click your stuff.
Like.
Kidole yako ni kombo, weka vizuri.
Inaitwa like mtu wangu, eh? Si iko sawa?
Ah.
Una click tu.
Thumb.
Tamba.
Thumbnail.
Ishia. Watu wanasomea CDF mnakuja hapa na kizungu. Sawa mazee, episode 19 ndio tumekafunga, tumekuwa na mafani wakubwa sana wa Manchester United.
Yi.
Prince Levy mwenyewe.
Levi.
What?
Levy.
Prince, Prince?
Prince Levy.
Prince.
Levi.
Anaitwa Levi vitu gani
Nilikwambia last week unasema nini?
Unaitwa Prince.
bwana? Hey, ndugu yangu nimekujua miaka ngapi?
Ngoja kwanza.
Nimekujua miaka ngapi?
Ngoja, unaitwa Prince.
Ah, we,
Ngoja, ngoja.
Huyu jamaa masaa.
hebu jamaa. Huyu jamaa anasema nini?
Mpate pale Prince Levy.
Levi.
Levi. Sikuiti Levi ndugu yangu, sikuiti Levi, sikujui hivyo. Alafu na mzee mzima pale.
Mr. Chindia. C H to the I to the N to the D I
Mr.
Look, look.
A. Lucas.
Oh, look, look.
Lucas.
Wewe acha kuchocha.
Ukisema hiyo jina utasneeze. Sema.
Wazi jo. Focus na ball episode 19. Sasa hapa tunafanyaga wazi jo.
Oh, wazi jo.
Who's your guy?
Ah, acha ni ngoma. Jonte na Jonte
Wewe.
Ngoja kwanza.
Wewe.
umenitolea kitu Jonte.
Asake.
Ulisema nini?
Hiyo ngoma ya zake hiyo.
Ulisema nini?
Asake.
Ah, wewe usirudie ngoma.
Okay, Asake jibu kama Biegon. Who's your guy?
Who is your guy?
Ulisema nini? Ulisema Kamau.
Tuonane. Subscribe.
Episode 19.
Hata ni Mr. Jonte, the best mixologist in Kenya.
Wewe mtafute.
Pale.
Anafanya ile kitu hivi.
Yes.
Yeah.
Piga marination na marination,
Anapiga ma spinning pale.
Yes.
Anakuwekea pale
anatwanga hivi chupa. Wii, inarudi chini.
kuna nyasi fulani anakaga hapo juu.
Inaitwanga aje?
Ah, tulia.
Ah, si nyasi.
Ah, hajapata. Ilikuwa joke. Ilikuwa joke bro.
Hata hujui hizo vitu.
Ilikuwa joke.
Ni mint. Garnish.
Najua bro.
Sema garnish.
Tumekuwa na wewe Ibari, najua hizo vitu.
Sema garnish.
Nimekuwa Ibari.
Mkifanya nini?
Tulikuwa tunafanya kazi pale. Haya, sawa. Focus na boss hapo tunafanya wazi jo.
Wazijo.
Si ndio?
Oh.
Jana ni moshi.
Yeah, wazi jo.
One, tufanye basi.
Story ya moshi imeisha basi.
Focus na ball episode 19. Wazi jo.
Wazijo. Lakini bro, juu ngoma aje.
Mmeongea vibaya.
It's a wrap, it's a wrap.
Who is your
Ah, lakini.